Ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Mtanzania ambayo limebeba habari kubwa inayosema mwaka 1941 mpaka 2015 mwenyekiti wa Ukawa afariki. Na habari nyingine, Lowassa ainyoshea kidole NEC, asema isipokuwa makini itavuruga uchaguzi. Mbowe atoa elimu mpya kwa wapiga kura. Habari nyingine, Magufuli kuwasainisha mikataba mawaziri wake. Na tukiangalia gazeti la Nipashe, Magufuli ataja mafisadi CCM, ameahidi atakapoingia madarakani atahakikisha kuwa mafisadi wote wanashughulikiwa bila uoga. Ukawa waibua madudu 17 daftari la kura, waitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuacha mchezo na daftari hilo kwa kuwa kufanya hivyo ni kutaka kusababisha machafuko nchini. Na katika gazeti la Jambo Leo, ujenzi barabara ya juu Dar kuanza mwezi ujao utagharimu shilingi bilioni 100 kukamilika ndani ya miezi 35. Habari nyingine, Makaidi afariki dunia, ni mwenyekiti wa chama cha Nation League for Democracy NLD. Na habari nyingine, Maalim Seif ahidi kupitia fidia wakazi wa Fumba. Dkt. Magufuli kuwasainisha mawaziri kabla ya kuwaapisha. Dkt. Kigoda azikwa bwawani Handeni. Gazeti la Habari Leo, Magufuli ataja tiba ya ajira foleni da, ahidi kufufua viwanda, kusimamia barabara 7 za juu da. Na katika habari nyingine anasema Makaidi afariki. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, amuonya JK, Lowassa amtaka aache kuvuruga uchaguzi. Mbowe, ukishapiga kura rudi nyuma mita 200, weka kambi hadi kieleweke. Habari nyingine, Mwapachu waliobaki CCM Makapi aamua kumnadi Lowassa siku ya mwisho ya kampeni Jangwani. Dkt. Emmanuel Makaidi afariki dunia. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Dkt. Magufuli tutaibadili Tanzania. Dkt. Shein asema wenye ndoto za kuvunja muungano ya Guju. Balozi Seif afichua alichokifuata Maalim Seif Afrika Kusini. JK tumeimarisha nidhamu. Na tukiangalia gazeti la Majira, Magufuli kusainisha mawaziri mikataba ni kabla ya kuteuliwa kushika wadhifa huo ili wafanye kazi kweli. Na habari nyingine, Ukawa kulalamika The Hague UN leo. Dr. Emmanuel Makaidi afariki, Lowassa amlilia. Katika gazeti la Uhuru, Magufuli kazini, ujenzi wa barabara za juu kuanza rasmi, asema msongamano daa kuwa historia. Huo ni mwanzo, makubwa zaidi yanakuja. Siri ya kifo cha Makaidi hii hapa. Aliaridhiwa kumradhi. Habari nyingine, BOT yaeleza sababu ya shilingi kuporomoka. Pemba ya tikisika, ngome za CUF za vunjwa tena. Magufuli Dr. Shein ni shida. Gazeti la Raia Tanzania, Slaa ashtuka, adai kina Mbowe wamemtumia kama daraja muda mrefu, aenda Marekani, awatakia Watanzania uchaguzi mwema. Mawaziri wa Magufuli kubanwa. Dkt. Makaidi afariki dunia, Magufuli amlilia, Ukawa waweweseka. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa hapa inazungumzia bandari ya Bagamoyo ambapo imeelezewa ni zawadi kubwa ya JK kwa nchi, ni wakati wa kuweka jiwe la msingi. Mradi wa barabara za juu flyover kuanza, na waandishi wa habari wapewa changamoto kuhusu uandikaji taarifa za uchaguzi. Katika gazeti la The Guardian, Ukawa yawataka wapiga kura kukaa katika vituo vya kupigia kura. Benki ya Dunia yatoa mkopo dola milioni 600 kuendeleza bandari Dar. Japani Tanzania za saini mkataba wa bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za juu Tazara. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian. Habari yake kubwa inasema mfuko wa golf wasaidia wasichana wenye uhitaji. Aga Khan yaifunga Morogoro katika ufunguzi wa shindano la cricket. Tukiangalia gazeti la Daily News, TFF yateua kamati ya kuisaidia Stars.
Rotary Dar Marathon 2015 ya kusanya bilioni 1. Gazeti la Raia Tanzania, Malinzi amrudisha Wambura TFF. Kaseja Boban watoa siri za Simba. Gazeti la Uhuru, Diamond aiteka da, na habari nyingine inasema mazito yaibuka ndoa Lamar na Kardashian. Na katika gazeti la Majira, kivumbi ligi kuu kuendelea kesho, walioacha dawa za kulevya waandaliwa tamasha, Stars yaundiwa kamati maalum ya ushindi. Gazeti la Zanzibar Leo, Cannavaro amjibu Boko, na habari nyingine anasema ukata wa dumaza netball Pemba, Dr. Shein awakomboa wasanii kwa studio ya kisasa. Gazeti la Tanzania Daima, kamati ya ushindi Stars yarejeshwa, waamuzi viingilio Yanga vs Azam FC hadharani, Kiza kuzikosa Mbeya City na Prisons. Gazeti la Habari Leo, Taifa Stars yaundiwa kamati ya ushindi kuanza kazi kwa mikakati ya kuing'oa Algeria. Kuziona Yanga Azam shilingi 5,000, maelfu wampokea Diamond da. Gazeti la Jambo Leo, Stars yaundiwa kamati, yumo bosi wa TSN Pinto na Michael Wambura. Azam FC Yanga bukutano Taifa, Diamond afunika mapokezi da. Gazeti la Nipashe, Diamond kama mfalme akitua da, na habari nyingine anasema mabadiliko Simba Yanga yashika kasi kuelekea mechi za ligi kuu bara mwishoni mwa wiki hii, klabu hizo zimepania kuweka rekodi mpya. Boban awagumzo Mbeya. Gazeti la Mtanzania, kila kona Yanga Azam. Hujuma za tawala Simba Mbeya City, TFF ya unda kamati nzito kuiua Algeria. Tukiangalia gazeti la michezo la Bingwa kwa upande wake lina habari kubwa inasema Pluijm apangua beki Yanga, na habari nyingine Simba noma ya iliza Mbeya City kwao. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, upendeleo, Mourinho awaponda FA, Wenger baada ya kufungiwa. Katika gazeti la Championi kwa upande wake, Yanga yatumia mamilioni ya Simba kuiua Azam. Tambwe atua, Pluijm amkataa Niyonzima. Ker Kiza hayupo ila Mbeya City watakaa tu. Tuzo za Diamond za zua sekeseke da. Mwenyekiti Simba Sports Club afariki dunia. Boban tutawapiga Simba Jumamosi. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma imebainika Martial ampotezea Mourinho na Wilfred Bony nipeni namba ya Aguero. Wilfred Bony nipeni namba ya Aguero ni waonyeshe.